Hebu atume guest tena.
Acha, kuna brother yangu huko, acha nimwap. Nimeona brother yangu by the way. Nimemiss you brother yangu. Mwap sikie. Punguru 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 punguru.
Tulia. Ongea.
Hello brother. How you doing? Uko aje? Bro.
Fiti.
Kwa Nairobi, kwa Nairobi, Nairobi.
We, mi ni mwoga, sipendi.
Ah, mbona upendi? Upendi kuongea mbele ya watu? Ya, upendi kuongea mbele ya watu. Mwangushe.
Up Mwiti. Mwiti anafaa kwa guest kwani?
Ah, tena sijui nimeingia kwa maneno, sijui wanafikiria ndio akona chai.
Mbona watu wanataka tuna up Mwiti? Mbona mnataka Mwiti?
Si wao watupe hiyo chai yenye wanataka.
Si mtupe hiyo chai yenye mnataka Mwiti atupe.
Surely. Chai tena imekuwa ni Mwiti ndiye anapeana chai peke yake.
Si nyinyi mtupe chai yenyewe.
Eh? Kama kuna kitu unataka kuongea ongea. Ama pande huku juu tuambie venye hiyo chai imeenda.
Tuambieni nyinyi wenyewe.
Nani anataka kupanda?
Ako na chai.
Nani anataka kupanda huko atuambie?
Mtu apande atuambie. Tumeni guest.
We are tired of this sijui chai chai chai. Ni nani ako na chai basi apanda huko juu tuambie iishe.
Mtu mwenye anataka kupanda apande atuambie. Hapo basi.
Okay, acha tuache huyu atuambie. Atuambie hiyo chai venye imeenda.
Hello.
Hi.
Hi Hannah. Hi Samir. Mkoaje?
Poa.
Hi Anna, how are you?
Hai, tupe chai wewe.
Umemute.
No, tunawasikia.
Ah, tupe chai, tunakusikia. Ongea, tupe chai.
Azi, mi si mtu wa chai, kwani siwezi wasalimia na
Simujibu umetuambia kuna
Wewe
amani?
chai, sasa hatujui chai ni gani.
tunakuambia hapa umesema up. Ah, kumbe hamna chai tena.
Zi, akioshe. Si mi nilikuwa nawasalimia Hannah sasa.
Ah. Mwenye alikuwa anatupea chai ni mgani?
Tumesalimika, tuko poa.
Ah, ni wengi.
Nani alikuwa anataka kutupea chai? Kama unatupea chai si.
Hmm?
Nani alikuwa anatupea?
Wanasema Mwiti. Sasa Mwiti tunamtoa ni chai ya nani na ni gani?
Si kama wewe uko na hiyo chai basi mtupe. Ah,
Hadi umehang.
angalia, tuko green huko.
Mbona comments hazisongi?
Sijui, mimi sijahang. Niko green huko inaonyesha hata the signal is very strong.
Hapo Mwiti.
Surely.
Mwiti hayuko hapa.
Pia yuko hapa na anapanda huko juu. Oh God.
Hadi chai yetu.
Pengine
Mambo Hannah, hata mi niko poa. Salimia huyu mkisii wetu. Siwasikii?
Ai.
Hebu mute alafu unmute. Oh, inasema microphone. Mute na wapi microphone?
Sahii mnatusikia?
Eh,
Oh, tuambie.
Oh. Tupe chai basi.
mi ni salamu tu na kukaribisha nyumbani.
Watu walikuwa
Oh.
Aya, asanti.
Kumbe hakukuwa na chai hapa watu.
Karibu.
Haya.
Eh.
Hao wanasema chai ya kine yenye imekuwa ikiziza za TikTok. Wachana na hao sasa.
Okay.
Aya, tuambieni basi.
It is Mkeira.
Mko? Tuko Dubai.
Mimi hapa chai ya Cindy na Mary, chai yenu, up me, up me. Yes, yes, yenu.
Yetu gani?
Ah, yetu. Sisi hatuwezi kuwa na chai. We are past the chai giving and taking. Tumefanya nini tena?
Sijui.
Haya na
Sasa.
hawa watu wako na chai yenye huyo maid alikuwa anasema wanaogopa kukuambia.
Tupe tukunywe.
Hebu tupe chai.
Guy.
Mi siogopi, mi ndo waambia ati maid amesema
Eh.
Waambie bana, tunafaa guy.
ati captain alikula demu wawili, mkiona ni ukiona ukaanza lia, "Ii, sasa huyu captain ananifanyia nini?" Ilikuwa ukweli,
Yeah! Aha, zingine
ni ukweli, mi nawaambia ukweli, si ilikuwa hivyo guys. Alafu ukasema mi sisikii sauti.
Guys, tunakusikia, tunakusikia.
nikasema nini mimi?
Ati captain akakuuliza ana ni kule huyu, ukasema kula tu. Alafu sasa captain anaendelea kukula, ukaanza sema "Ii, captain ananifanyia nini? Ii, hizi ni gani sasa?"
Ai, hata nitaka kofia bana.
Yo, hebu ongoja gai.
Eh, we.
Aha.
Next.
Nini nyingine?
After hiyo kukulana.
Haya, akasema ati captain ana pesa, wewe umespend pesa yako.
Hiyo nani kweli mimi
Eh, hiyo nayo ni ukweli.
Ati umeenda Dubai,
Eh, hiyo hapo hiyo ni ukweli.
wananiekeleanga mimi.
Hivyo nimekuwa nikilipa bill.
ati umeenda Dubai, ati umeenda Dubai.
Mimi hata sina hata kazi.
Hana huyu hata kazi hana.
Ah, kazi sina mimi. Mimi sina.
Ati ana kazi hata mkienda pali wenye unapay.
Mimi ndo nalipanga kila kitu, hana kazi.
Hata kwanza wanaweza confirm na mkoa.
Amesema hivyo.
Wewe ndio ulikuwa unalipa.
Hata ulizeni Nyakwara nani alikuwa analipa bill. Hana hata kazi hana. Nini ingine?
Akasema
Eh.
Ah.
rudisha mwenyewe. Captain hakumkolo wala kumfanyia nini.
Mm.
Sauti, sauti.
Ah, tunakusikia.
Wewe ngoja, tunakusikia. Rudia tena ati.
Tunakusikia. Rudia vizuri.
Ati ulijirudisha mwenyewe kwa captain. Captain hakukutextiko wala nini, ulijiletanga tu mwenyewe.
Na sahii niko na nani na niko wapi?
Ndio tunashangaa jamani. Anadhani kwenda Dubai ni shilingi 5.
Sahii niko wapi na niko na nani?
Yaani
Sijui.
wewe acha nikuulize, ukiwa na bibi yako umemuoa,
Mm. Ni na, mkuwe na misunderstanding.
Akuje kwako kuona, eh?
Mhm. Eh, hiyo si kujirudisha, si amekuja kwangu.
Hiyo ni kujirudisha ama amekuja kwako? Mtu anakuja kwako anapata kuna anapata kuna maid hapa mwenye anakupikia, unamwambia maid, tengeneza chakula hapo, watu wakule, mambo yaendelee, eh?
Mtu anakuja kwangu anapata niko hapo, alafu anaanza nini? Unapata maid hapo anapika, unamwambia maid tengeneza chakula hapo, watu wakule. Eh, si huku ni kwangu.
Eh? Sure. Hata wakati tulienda Kisii, hiyo maid bado alikuwa anapiga simu akisema please, wacha nikuje.
Si hata tulienda Kisii sisi wawili, maid akasema anataka kuja kutupikia, tukamwacha
Eh,
Alisema alikuwa Kisii.
kuja tupikie.
sure.
Alisema alikuwa Kisii.
Alijileta kutupikia, alikuwa anataka job, alikuja kutupikia.
Sisi lazima kila mahali tunatembea lazima tukuwe na maid.
Sisi tulienda Kisii tukiwa wawili, hamkutuona tulikuwa wawili, hatutembeangi peke
Hakuna mahali tunaenda bila maid.
Ndio tuliona watu wawili.
Yeah.
Eh, Kisii tulienda tukiwa wawili, hata kwa TikTok angalia kila mahali.
Lazima tupikiwe, lazima mtu apike.
Tukaona ni akatupigia simu akatuambia anataka kukuja Kisii.
Eh. Ilikuwa mimi na driver
Mimi na driver na babe tulikuwa tu watatu.
Paris. Paris alikuwa anafaa kutu join but akakuwa na shughuli za job, tukajaribu hadi kuonga mahali anafanya job ya kuja tujoin, hakuweza kutujoin.
Eh, hakumake akakuwa na shughuli zake, tukaenda sisi watatu. Hata tulikuwa live day one tukiwa ule kule kunaitwa aje Deep Rose.
Eh,
Tukaenda hadi kwa club usiku,
Ah.
hadi home.
tukaenda hadi home the first day, bado tukiwa peke yetu. Nani alitujoin?
Hakuna.
Nani alijileta? Hey.
Mimi nilikuwa nasikia driver.
Alisema ana amejileta mwenyewe kwa captain. Alafu ya siku vile ulijipeleka ukakaa
Mtu anakuja ananipata kwangu, anapika, anadhania amechukua kwangu. Nimejileta sasa niko wapi?
captain. Aya, next akasema nini?
Wewe star una hang hang. Calm down. Anza tena.
Wewe ndio una hang, nyinyi mna hang.
Star, hatujakusikia.
Nyinyi mna Ninyi mna hang.
Nasema hapa network ni very strong.
Saa hii Star ebu.
Alisema
Eh.
Anabenta anatumia pesa zake kwa king, na kwa captain. Captain ana pesa, captain ana chochote.
So pesa yenye alitumiwa 30,000 30,000 kikuja Dubai ilitoa jina ya nani? Pesa yenye alikuwa ametumiwa ya kuhama.
Alisema hizo ni pesa
Pesa yenye alitumiwa ya kuhama ilitoa jina gani? Kwa alikuwa amehamishwa.
hatujui ana maybe tuambie, jitetee ukiwa kwako sasa.
Pesa yenye tulipewa tukiwa kwa klabu, tukienda wakati tuna kwa klabu tulipewa 50,000. Ilisoma jina gani?
Na sisi tunajua captain anakupenda.
Ah, babe. Babe, mimi si
Ah, leta niwaoneshe hiyo nayo sitakubali. Leta simu niwaoneshe. Hiyo nayo sitakubali, unadanganya. Bring that, nipe Samsung yako kwani iko nini? Ai, si mtu ameleta.
wewe.
Leta nitaoneshana.
Twende nalo. Twende nalo. Ni kubaya, twende.
Nipe hiyo. Mimi nataka simu yake.
Jitomba na remote. Ako na evidence nikijitomba na remote. Ako na evidence. Anikome.
Wanakusikia, hebu fanya mic testing kwanza. Wanakusikia? Mimi mbaya wanasema network yetu ni mbaya na mimi naona hapa signal iko sawa.
Toa hizo tatu. Toa hiyo. Weka hai. Ndio hiyo. Star, ati umeuliza nini?
Alisema wewe uko na pay everything. Na captain alipangi anything.
Huu ni nani?
Sabrina
Hizi ni pesa ngapi amekuwa akitumiwa?
30 20 wa ni mingi
Hizi zimekuwa zikisoma Hana.
Sasa ni pocket change
na vile amegoma kifua anajilipianga bila ako na kazi zake.
Hii ni pocket change. Hii ni pocket change tulimwachia juu alikuwa analia akiwa airport. This is pocket change.
tukamwambia hii ndio uendelee ku
This is pocket change. Ama
Sabrina maskini wa Mungu, aibu.
mtu akiachwa move on. This is pocket change. Hizi ni pesa ngapi tulimwachia?
Ame move on na Mkisii.
Ai, watu waache kudanganya wa move on. Na bado hizo ni pesa ngapi sana nimeonyesha?
Ame move on na Mkisii
Kumove on kwake hakutuhusu, tulimpea pocket change.
mingi. Akome, akome, yeye aseme tu hakuwa na kakitu. Mambo yeye si class yake, wewe si class yake ana.
Na amebeba vitu zangu nilikuwa na house manager wangu, kuna vitu alibeba. Hata nifike Nairobi nijue ni nini.
Nimesikia hadi amebeba
Atakuibia, atamfukuza kwako.
Kwangu hata sijui mbona nilimwacha by the way. Hadi wapi?
Atakuiba, hata maybe amekuiba.
Na mimi mwenyewe hata sijaioneshana kwenye naishi.
Hivyo ndio tumepigiwa simu, hivyo ndio tumepigiwa simu leo tukifika,
Tumepigiwa simu tukaambiwa.
lakini tusiongelee kama hao.
Na kumbe ulikuwa unalala.
Unatusikia?
Hatukuwa tumelala, tumeingia tu kwa nyumba, tumeingia tu in the next few minutes.
Eh, tunakusikia sasa.
Aki network yetu ni mbaya.
Like in the next
Yetu ni mbaya.
11 11 p.m.
Star.
Yes.
Next, what happened next?
Network yake ilikuwa inasumbua aka drop. Mutinja alikuwa anamchocha.
Si ni poa ndio mpate chai.
Amepeana chai yenye hakuna atashanga.
Nini ingine amesema?
Alisema tu hivyo, network yake ilikuwa inasumbua.
Wakirudi mtuambie.
Tuna share live, tuna share live, tuna share live.
Kwanza mnitumie hadi WhatsApp.
Sawa. Hebu acha mimi ni drop.
Sawa.
Okay, star. Mama star.
Thank you, sir. Guy, unajua venye ametuupdate hatukuwa tunajua.
Eh, kuna ujinga yenye inaongea hii TikTok.
Okay.
Watu wengine wako na shida. Ukiachwa si unaachika tu hivyo, na move on, unaacha ujinga.
Ukiacha unaachika, unaacha maneno mob. Live unafungua ya nini?
Sasa surely anybody who knows me and then they know, some people know me very well. Si wewe kwanza unanijua vizuri sana. Si unajua mimi stori zangu na huyo mwanadada.
Up me.
Eh?
Eh.
Do you think if I really cared ningemwacha afanye hizo mavideo zenye anafanya akionyeshana matako kila mahali?
Nilisema.
Do you think if I really cared about that stupid woman ningemwacha asurure surure venye anasurure hivi akitingisha matako online? Mimi?
Achana eh. She's not even worth your energy.
Oh my God.
She's not worth your energy.
Baby girl,
Ati ako 21, she's 23.
baby girl, hata kama ni 25, 26, I don't give a fuck.
She's 23.
Wacha afanye hivi, wacha afanye hivi. Ha? Mimi nimeretire kupeana chai, nimeretire kurespond to nonsense.
She's not even worth your energy.
Where I move on. Na I hope nikirudi Nairobi nisipata ameiba vitu kutoka kwa hiyo nyumba, because if that happened then she will really, really hate me. She will really hate me.
Mimi miaka yangu, mimi niko 28, imagine.
Because nimetumiwa video zingine hapa nikaona ni kama
Mimi niko 28. 23 bado ni mdogo. Miaka yenye amefanya nayo 23, mimi 28 sijafikia.
acha kwanza niseme hivi. Mimi I hope hakuiba vitu kutoka kwa hiyo nyumba.
Vitu zenye mtu amefanya akiwa 23, mimi bado niko 28, hata sijafika hata kuota yake.
Mimi hivyo tu ndio nasema.
Alisema uko 35, juu ya ni mamangu.
Bracelets. Hizo bracelets atoe by the way kwa mkono. Mbona
Si atoe hata hizo vitu za zenye zimeandikwa jina ya babe. Whether niko 35, do you know it's even better kuna watu walikufa before wafike 35.
hata ukiwa 35 ama 36 ama 50 inahusu nini?
Hata nikiwa 35 ina mimi niko 28 years. And I accept niko 28. Hata mimi ni born 97. Mimi ni born 97.
Babe, bebe, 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 bebe.
Ametoa, atoe, watu wa move on.
Wachana na hizo. Atoe kabisa.
Watu wa move on. Mbona mtu anaingia kuingia live kufungua chai?
Sasa wacha nikwambie story ya huyo msichana.
Achana na yeye, she's not even worth your energy.
Let me give you a little bit of a glimpse of.
Amesema that 5 juu yeye ni mamangu, yeye ndo alinizaa.
Kwanza nilisikia akisema sijui
Yeye ndo alinizaa. Miaka yangu inasumbuanga watu.
mimi all I did, let me
Na miaka yake 23, miaka yake 23, Kenya amefanya na hiyo miaka yake, mi 28 sijafika kuota yake ya hiyo miaka yake. Alisema mko HIV. Mbona si babake mama yake ako HIV?
sikiza hii kwanza. Sikiza hapa. Unaona hapa hivi venye alikuwa anasema, unajua watu hawaamini eti for sure hakuwa na ID na birth certificate.
Hakuwa nazo.
Unaona we had to pay landlord mahali anakaa, sijui caretaker, atutumie picha. Sasa atutumie picha ya nini ya nini, ndio anasema hapa ndio nimepiga simu nitumie hizo picha za ID.
Kwani age siku hizi inawasumbua?
Okay, hakuwa na ID.
Ako na ID.
Hakuwa na ID, hakuwa na ID tukiwa nao Kisumu.
ID hakuwa nayo Kisii, iko Nairobi.
Then acha nikuonyeshe huku sasa. Wakati tumetafuta, wacha nikuonyeshe wakati tumepata birth certificate, ndio hii, muonyeshe, waonyeshe waone.
Hakuwa na passport.
Wakati tumepata birth certificate ndio hii hapa, acha nikuonyeshe, acha nikuonyeshe.
Si ndio hii? Ngoja nikuwekee back.
Acha niuonyeshe hapa. Wakati tumepata birth certificate alikuwa kwao, alikuwa ameenda kwao.
Si ndio hii?
Nikamtext nikamwambia tumepata birth certificate, akasema wow, I'm happy my love.
Tumepata birth certificate, ikasema wow, I'm happy my love.
Nikasema me too so much. And akaniambia ndio nimemaliza kupikia mafundi, nimechoka mbaya. Alikuwa kwao, alikuwa anapikia mafundi. Ndio nikamwambia tulikuwa Kisumu at this time. Yeah, tulikuwa tumerudi Kisii. Yeah, tulikuwa tumerudi Kisii. Hiyo ni March 26 na tulikuwa tuna travel March 31st. Ndio tumepata nini? Birth certificate. Ilikuwa imetumiwa driver ndio alikuwa ametumiwa.
She's not worth your energy. Ah.
So then I said, yeah, so I said, so mtu hawezi kuja huku kuropoka kuongea ujinga hapa.
Wachana na yeye. Namba yake we don't care.
Mambo ya nani sasa?
Si hata yeye ingia peane zetu live.
Na hapa nikamwandikia tu message vizuri. Mimi nilitumiwa videos ya kiropoko online akiongea mambo mengi.
Ukamwambia leave me, ukamwacha.
Mimi nikamwambia
Nasema mimi nilijitoa.
you don't listen, you have no respect.
Privacy. Ai.
You can keep saying your stupid stuff online. Nikamwambia hivyo, nikamwelezea hivyo, nikamwambia bwana
She said she doesn't share. Na mbona alijileta Kisii?
hivyo.
Na mbona wakati alikuwa anaongea na babe tulikuwa watatu by then na alikuwa sawa.
Hiyo time na nilimkatofu unajua in 2024 huko mwezi wa nini, Nikamwambia mimi ujinga yako siwezani nayo. Hadi rudi anashindilia. Unajua kwa itoa hizo vitu zenye alikuwa amevaa kwa mguu. Unakuta ananiambia, you know, I still love you. Oh, I want you back. Oh, please talk to me. Chukua tu simu.
But she's beautiful. Who cares? Mumemuona bila filter ama mnamuona TikTok?
Sijui do what.
Sasa kukuwa beautiful. Sasa ako wapi juu ako beautiful?
Achana, achana, achana. Mimi nikakuja nikwambie babe, nikupe hii story sijai kupea.
Me, I don't care.
Nikakuja
She's not even worth your energy.
okay. Leave it alone. Let me go get something to drink then.
She's not worth your energy. Don't even address her.
Hiyo ujinga.
Don't give her energy. She's not worth your energy. Usimuaddress.
Tutoke live tukulane. Nikuletee juice.
Mm?
Nikuletee juice.
Ndio hii ingine niko nayo hapa. Yako inakuja, si mara ya kwanza nimeachwa. Kwani mnashtuka? Ni mara ya kwanza umeniacha?
Sasa tukiachana
Hata nikiachwa si bora nimeachwa nimeenda Dubai. Shida iko wapi kuachwa? Mimi nakuanga ready kuacha. Hata unakuanga ready hata ukiniacha. Kuachwa ni kitu ya kawaida. Nawe si wa stress.
mtu ukiachwa si unaachika tu naye.
Nikiachwa mimi nitaachika.
Hmm?
Imagine msikuwe na stress. Mimi nakuanga very prepared.
Ukiachwa
Hiyo si wa stress. Hata kama nitalia, nitalia peke yangu. Na nyinyi bado mtanisaidia kulia. The same TikTok family mtanisaidia kulia. Mbona nitalia nikiwa nimeenda Dubai? Ama aje? Eh. Mwanani niko na stress ati mnaniambia au ati yule dem ataachwa. Kwani ni mara ya kwanza si ulikuwa umeniacha? Ai, tumeachana mara ngapi zenye hata hatujaongea?
tumeachana mara ngapi? Lakini
Hapo sasa, mimi nakuanga ready. Mbona nimeenda Dubai? Mm? Msikuwe na stress. Uzuri niko Dubai. In a 5-star hotel.
Yesu wasumbue na kuachana mimi na acha nikwambie kwanza, if there is anybody, acha nikwambie.
Ati mtu ananitishia hapa ati hata wewe utaachwa. Nani amekwambia niko scared kuachwa?
Actually, let me tell you guys this. If there is one person mwenye naweza achana na yeye at least niume ni huyu. Huyu naye ananifanyanga na kuanga mwendo wa simu.
Peke yake.
Eh? Hao wengine maybe our new baby girl.
Umejilipia. Mbona wakati wako amekuja Kenya siku nimejipeleka?
Sasa tena na hiyo wanataka tena tu approve otherwise.
Mnataka tuwapee proof otherwise. Mbona wakati hiyo yote sijaijipeleka Dubai? Mbona sijawahi jipeleka Dubai?
Ah, sinanga do. Sinanga do.
Mbona sijawahi jipeleka Dubai?
Sinanga do, sinanga do mimi.
Mbona sijawahi jipeleka Dubai?
Sinanga do, na kama ni 4 some, 5 some ama 7 some, hata wewe kuja join pasi. Hmm? Nani alimuita kutoka Nairobi by the way?
Nani alitie ndo alijileta?
Eh?
Ai.
Kuna mtu alimpigia simu akamwambia, eh?
Hakuna mtu alimpigia simu, alipiga simu kama mimi ndo nilikuwa nashika, hata si wewe.
Mimi hata sikushika simu yako hata even once.
Mimi ndo nilishika simu zake.
Mimi nilikuwa nasikia kutoka kwa driver eti oh, amesema hata nilituma gari iende kumchukua kutoka kwa stage. Si alipanda bike akajileta hadi kwa nyumba.
Alipanda bike akajileta hadi kwa nyumba, hata hakuendewa na driver. Alipanda bike.
Mimi nilisikia nikauliza driver, uende wapi kuchukua nani? Saa ngapi?
Prove, hatuwapei proof.
Eh?
Kaeni mkijua mimi ndo nilijilipia.
Hey.
Mbona wakati ulisimp, nilisimp na akanikubali, ndio mimi niko naye hapa. Nilisimp, yes, nilisimp.
Ah, sasa una simple kucha kwako.
Nilisimp na niko Dubai.
Mbona ulikuja na ukatake over then
Mbona nilikuja na nika take over? Mbona nilikuja na nika take over?
kama wewe ndio ulikuwa una simu basi.
Kama mimi ndo nilikuwa na simp, mbona nilikuja na nika take over? Hapo sasa.
Huyo mwenye hakuwa na simu mbona yuko hapa?
Huyo mwenye hakuwa ana simp, mbona yuko Dubai?
Sure. Na tuna dress mtu mjinga pekee kuna kitu.
We are, imagine she's not worth our energy.
Mimi nimesema hivi.
Dubai in heaven, wewe umefika?
Watch.
Sema Dubai in heaven, wewe mwenyewe umefika? Mimi nikwambia TikTok mwezi ni stress. Mtoe rosary uvae.
Abu Mwiti dawa unapimwa akili pole pole, mnaumwa.
She's pretty. Hiyo prettiness yake iko Githurai 45. Hiyo prettiness yake iko Githurai 45, mbona iko Dubai?
Tupa tupa alienda wapi huyu?
Mimi mwezi ni short, she's pretty, she's pretty. She's pretty on your own eyes.
Pretty forward.
Pretty for what? Whether she's pretty me hainihusu.
Ai, ai. Hata waulizie mbona siku hizi mimi napendanga petite tu sitaki.
Yeah, kuna vitu vingine kwa maisha yako ni ya kunyamaza.
Siri zako za ndani na maisha yako ni ya kutangaza, na kuna unavyofunguka kwa beshte zako itakuumiza. Funga mudomo Hannah Benta, funga mudomo Hannah Benta, funga mudomo baby girl, funga mudomo, funga, funga.
Mwisi ni mwisi, mwisi ni mwisi. Mwisi ni mwisi. Pesa tunatafuta na pesa tutatumia vile tunataka na kuna mtu atatupanga.
Mimi nilijitoa, aliachwa.
Pesa tunatafuta. Kuna mtu mwenye anajitwanga kwangu, mimi natupanga hawa washenzi. Ukileta uchinga na kugonga nje teke ya mgongo, puf. Ya matako kwanza kubwa kubwa, puf nje. Sitakangi uchinga mimi, sipembelezangi. Wacha nikwambie the reason why nili cut off hiyo mbrukenge yenye inapweka pweka huko, kama ndio ilikuwa inapweka pweka ukweli. It was so simple. Aliingia online akaanza kuongea mambo mingi, anapweka, anaongea vibaya. Kwanza aligusa mlima by the way,
I told you she's na kwanza alikuwa anani address kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu.
alijaribu kuongea vibaya juu ya nani, nikamwambia we, you can talk about anything but don't, usifike huko, usiguse huko. Nikamwambia yani venye umeongea hivyo, pack your things and get out. Sasa ubaya, kumbe tulimwambia pack your things and get out, kumbe ni mwizi akapaki akachukua kila kitu. Sasa tukitoka hapa tunaenda tena makesi Kenya, twende kufanya inventory kwa nyumba, tuone nini iliibiwa, nini ilibaki. Tuko na shida haki, mtuombe tena makesi. Sasa tunaenda polisi sasa tena kutafutana makesi sasa, tuombe. Sijui nimesikia masimu zimechukuliwa, sijui manguo zimechukuliwa, sijui nini, sijui ma electronics kwa nyumba.
Wacha abebe hizo ni vitu tunaweza
Ah, kwanza nimesikia simu yangu S25 haiko kwa nyumba. Hey, huyo mwizi.
leta.
Mwambie huyo mwizi arudishe simu yangu kama iko kwa nyumba, nitamfinya makende. Hey, hii nini kama imeanza kushika?
Nini? Au umeanza kulewa, sikupatii hii simu.
Simeanza kushika.
Mm?
Simeanza kushika.
Mm.
I love you, babe. I love you so much.
I love you, mom.
Nimemisi Nairobi by the way. Tunarudi lini?
Same.
Nairobi. Twende Kajiado. Nasikia kwenda Kajiado.
But ameshapata mwingine, yatuhusu nini? Yatuhusu nini? Mbona mnatuambia mambo zake?
We. Sasa hiyo unasikianga wanasemanga huku sijui the power was too low, then that was mine, that was hiyo ndio ilikuwa yangu sasa. Lakini mimi nakuanga mjinga sometimes. Eh?
Jirani huyu ananicall.
Oh, hiyo ni brother yangu Frank.
But sasa sina VPN kwa hii simu. Mama niliweka VPN.
Amtext mwambie piga na hiyo simu ingine. Eh. Wacha niwaimbie Kikisii. Eh. Abana bana basungusia. Eh.
Hiyo ni nini wewe unasema?
Eh. Abana na bana basungusia. Hiyo ngoma ya sungusia ni mbongo acha.
Hmm?
Tena waambie mimi. Huyo msichana
Daddy,
asijaribu kuniamsha. Nilikuwa nimeachana na mambo na kupeana chai. Asijaribu kunigusa kidogo tu.
wachana na yeye.
Ajaribu tu kunigusa tu kidogo. Atashangaa. Atashangaa sana. She's beautiful, she's beautiful what? Sasa nyinyi ndio mlimuona ama mimi ndio nilimuona ndio nikam
Cheza chini daddy.
Beautiful for what? Beautiful for what? Beautiful for who? Sasa akiwa beautiful nifanye nini? Hmm? Nonsense. Mimi hamwezi nipa. Hivi ndio wamekuwa wakikuongelesha na umewacha hapa. Unawafungia hadi comment section hadi una
Siwezi wafungie, mi nifunge. Mi na deal na wao.
Mimi siwezi ongeleshwa na washenzi. Msiniongeleshe vibaya by the way, mimi si wa kuongeleshwa vibaya. Mimi nawafungia hii life muende mudinyane huko. Young and cute, she's pretty, pretty for what? Have you seen my wives? Then you, yeah? Here. Have you seen my wives? Then you don't know me. You don't know me. Mimi si wa hivyo. Mimi si wa hivyo. I'm the only true captain. Captain Samir. Mimi before you mtashangaa. Mtashangaa sana.
Mimi si wa hivyo, na the people who know me, they know I'm a very good man. And I treat people with respect until you disrespect me. And I always tell you, if you try to disrespect me, I will tell you like, hey, this is now getting out of hand. You need to shut up your mouth and do your own things. Sasa huyo mtoto mdogo anakuja hapa kuanza kuongea mambo mengi, anaropoko ropoko mara sijui nini. Kama imekuuma unatuliza mkundu, unapangwa, unaambiwa.
Una move on.
Sasa mimi shida yangu ni gani? Mtu hakuwa na passport. Nikamwambia okay, I have people, we can connect you, we get your passport in 2-3 days. Okay, tukaambiwa leta ID na ID za wazazi. Sina ID, niliacha Nairobi. Birth certificate sijui anti yangu aliipa kutoka kwa nyumba. Mara sijui mamake apatikani, tunalipa mtu na bike sijui kutoka wapi aende wapi, sijui aende atafute nani. ID sijui tulipe caretaker 1000, sijui aenda tupigie picha kutoka kwa nyumba. Simekucha
Umesahau tu, atume tena brother yake ambie mamake ashike simu.
atume ashike simu sasa tena tutumie mtu tena brother atoka sijui Kericho aenda atafute nani sijui afanye nini. Hizo zote tukafanya. Amesema amesema alikuwa na birth certificate.
Lakini anti yake,
Tumetuma mtu wa Nairobi anasema hakuna birth certificate kwa system.
lakini mbona anti yake aibe birth certificate?
Mtu wa Kisii anasema hakuna birth certificate kwa system. Mtu wa Nyamira anasema hakuna birth certificate kwa system. Nikawaambia kama hakuna, can we make a new one? Wakasema ndio. How many days? By tonight. Tonight ikafika hakuna birth certificate. Hiyo tulikuwa Kisumu. Tumerudi Kisii, birth certificate imefika on the 26 na tunafaa kwanza tulikuwa tunafaa travel on the Saturday.
Ime
Tukapostpone until Monday just in case maybe on Friday we can get that passport. Hakuna passport. Hakuna venye tungesaidika kwa sababu ulikuwa na hiyo holiday ya Waislamu hiyo. So we didn't even get to get the passport.
by the way kulikuwa na nini? Kulikuwa na nini sikukuu?
So tukamwambia tulikuwa tumelipa for three people.
Thank you Q. Yeah, I paid for three people.
We paid for three people.
Uzuri tumepewa do.
Tulikuwa tumelipa for three people. So we had to call and cancel for one cause lakini hata tungerudishiwa do yote kwa sababu huyo wengine walikuwa wamekata already even a ticket.
The good thing walitupea do.
Yeah. Kamwambia baby girl, si sisi wabaya, we did everything we could within our powers. Ndio maana ukufanya nini? Ndio maana uchaenda utuenda. Tukamwambia tuchukue tu airport vizuri, sisi tutaenda, maybe by the time tunarudi utakuwa umepata passport. Yule alikuwa amehamishwa, alikuwa anafaa kuhama. Tukamwambia you will be busy actually kuhama.
Tukamlipia hadi nyumba ahame
Akalipiwa hadi nyumba for deposit na one month.
na ukamlipia rent ya nyumba yenye alikuwa.
Nikamwambia I will leave you with some money, figure out the passport thing, get it going. Maybe when we come back we are going on for another vacation, then usipaki wapi?
Usibaki Nairobi.
Usipaki Nairobi tena. Tushafika huku tunasikia oh, mtu alikuwa online, sijui anapweka pweka, sijui anasema sijui nini nini nini. Ah, mimi nikasema sasa mtu akipweka pweka anafaa ambiwe. Nikamwambia it's not okay to disrespect people wenye hawajakukosea. You are online, uko kwa nyumba ya mtu and you are talking bad about somebody na uko kwake, uko kwake, si vizuri unafanya.
Kwanza in my house. Si angeongoja aende kwake.
Akachifanya aelewi naongelea nini. Nikamtumia screenshots ama hizo nini nilikuwa nimetumiwa, cause mimi sikuwa kwa hizo ma live zake. Nikamtumia nikamwambia look at this, nikaona ashikanishi, unajua nanga akili ashikanishi. So venya nikaona nikamwambia you know what, you just need to stop. I'm okay with you going kwa hizo live zako uongee chenye unataka.
But kwake.
And then nikasema you can go uongee chenye unataka kuongea but don't disrespect anybody. Na usipayuke payuko huko, you are talking too much. Baada akasema sijui oh, mimi sijaongea, you need to go sijui reason. Niko na hizo hapa naweza kuonyesha. Sijui you need to go listen to them again, sikufanya sikuongea vibaya. Nikamwambia you need to stop it. Kidogo kidogo tena akaingia live, nikaona tena anafanya the same thing. So nikamwambia at this point I'm not going to do this with you. I have no time to, mimi I'm on vacation, I have no time to go back and forth with you. If you are not happy sharing venye unasema huko online, go find your own person. Me, I'm okay. You can as well go. Akasema eti hivyo ndio unaniambia? Nikamwambia yeah, mimi nakuanga simple hivyo, sinanga 2 3 whatever. Nikamwambia you can go. Ya, hivyo nikamalizana. Akaanza kuongea vibaya, I ignored her, hivyo imeenda.
It was that simple. Haikuwa eti mambo ya kupigana ama tulikosana ama sijui tulifanyia nini. It was just that simple. Ni venye tu alikuwa ameumwa, me I was understanding. I was maybe ameumwa ama amesikia vibaya, lakini it was none of our fault. Mtu una passport at 23 years of age, hauna passport. Hiyo haiwezi kuwa shida yangu ama hii shida ya babe huku ama ya shida ya mtu yeyote. You need to figure out your life. Me, I tried.
Imagine she's not worth your energy.
Say at least ako na birth certificate, so mtu amtafutie passport sasa. Hiyo mambo ingine mimi,
Otherwise, leo imekuwa siku poa.
today was a good day, tomorrow gonna be a good one. Sasa ikimuuma tu inamuumanga akisonga, lakini sasa tusianze tena kuanza huku tunarudi nyuma tena mambo na chai huku online. It's not I paid what? Nini mnaandika I paid what? She's wise what? Wise for what? Ai. Lakini na nyinyi pia sometimes hamuonangi, you don't see things. Eh, mimi nawashindwanga nyinyi, shindwanga nyinyi.
Ni nani huyo?
Ah, kuna watu wengine hapa wana comment na shindwanga, hawashikanishangi hizi vitu, hawaoni, hamuoni. Na mimi nafikirianga comment section nyinyi ndio mnaonanga vitu zingine before. Hamuonangi? Two against one, sisi hatupigani na mtu yeyote. Happy Sabbath. Yes. Okay, Nyuri, thank you for reminding us we need to lower our voices leo ni Sabbath. My two wives, all of them, they have passports. They have passports, and we're going on vacation on Monday. Another vacation on Monday. Hata tunatoka huku kweli Monday ama Tuesday? Tunatoka huku lini?
Tutatoka Monday, Monday 3 p.m.
So Wednesday probably. Tuesday.
Mbona wanasema hapo Mwiti?
Mwiti yako wapi? Mimi sijui kama Mwiti yako hapa. Sasa tukimwabu ndio nini ifanyike?
Hayuko. Achana na Mwiti, Mwiti hata hayuko hapa. Mwiti maybe hata anacheza game zake.
Mwiti atanipigia simu kama
Happy Sabbath, happy Sabbath.
ni crowd ama.
Eh,
Yeah, I paid for three people. I paid for three people. But yenyewe ni ngumu. Hey, ukitoka kwa life ya captain inaumanga. Hiyo nao najuanga inauma.
sana inauma.
Cause huku ni soft life and you are treated very well. Ukiwa kwa hii sako, hiyo nao hata mimi lazima ingeniuma. Hiyo nao lazima ingeuma mtu. But ni sawa, tunaelewa. Tunaelewa hiyo nao lazima. Ai, lazima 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 lazima
She treat them equal. Utakuja kutufunza mwenye tutakaa kwa ndoa yetu.
lazima lazima iume mtu. Cause huku nayo ni privilege. Kukaa karibu na mimi is a huge privilege. Me, I try to do what I can do.
Uliona drink walikupea mbili.
Na nimekunywa sote by the way. Taking notes. Ringi iko wapi? Kuna nyash aki. Beba waelewe. Yaani hawasikanishi kabisa waoni mbona.
Tulia, cheza chini.
We. Ai. Mbona lakini nyinyi mko nyuma hivi kwa kushikanisha siku hizi?
Cheza chini.
Mbona? Maldives tunaenda. Yeah, my new, she's not even new, guys. Let me tell you the truth.
He was there before her.
Paris is not new. Paris was there before Sabrina. Paris was there the whole time I've been in Kenya. Hata my wife hapa akikuja kwa nyumba for the first time, ulipata ni nani alikuwa amekaa kando yangu?
Paris na kuna maid alikuwa anapika.
Alipata Paris ndiye amekaa kwangu. Mmemwona hata kwanza, si mmeona hata videos huku. Mwingine akiwa anapika huku, mwingine ananipea massage. Yeah. So she has always been there. I've known her for a very long time. She has always been. Ni venye yeye hapendangi hizi ma publicity or kuonekana ama nini. She has been there with me for a very long time. So ni venye you guys always think you know more about me more than I know myself, but You don't. The only person who can say that they know me is the lady beside me. Other than that, there is no any other person mwenye ananijua. Maybe kidogo, there is maybe one or two friends that wananijua. Other than that, wengine ni kujidanganya. Mi hata the only person I trust with everything that I have ni yeye, ni huyu.
Hadi bank.
Eh.
Si mimi ndo nilikuwa na operate bank.
Mi hata ukitupata mahali popote, huyu ndiye analipa kila kitu, ndiye hata sijuangi venye anatumiange mpesa mimi.
Ni wananiambia babe, chukua simu lipa hii. Babe, chukua simu lipa hii.
Huyu ndiye analipanga mi everywhere I go, everything I do, hata kutuma do, hata ukiniomba do, huyu ndiye atakutumia. Sifanyangi hiyo kazi mimi. Thank you for being a big fan of mine. Thank you guys. Tunaelewa tu, inauma, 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 lakini utazoea. Inauma, inauma, lakini utazoea.
Lakini utazoea.
Eh. Si chuchu, situmiangi chuchu, ni mapenzi. Najua kupeana mapenzi vizuri.
Juju tena.
Walikuwa na
Juju tena.
Mimi ni kapteni wa mapenzi, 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 mapenzi hayana mwenyewe. Naweza penda kijana au mzee. Oh. Simwache tulale basi.
Reke rĩu ũkue atĩ kĩrĩa ũraheaga nyendagĩria nĩguo wĩtĩkie tiwe Jehova kũmenana gwitũ gũtingĩtũma igũrũ na thĩ inyitane atiriri igũrũ na thĩ inyitane. Heaga nyendagĩria nĩguo wĩtĩkie tiwe Jehova kũmenana gwitũ gũtingĩtũma igũrũ na thĩ inyitane, igũrũ na thĩ inyitane. Kĩaria ciongenia na gĩake ya kĩhana rĩu no takũĩ nginya history yaku gakunda mũikũrũkũrũko-inĩ ndũgateoria ciaku kwaremwo ciene.
Ah, tulale. Matuacha huku leo umelala huku. Hmm?
Rĩu no takũĩ nginya history yaku. Mũikũrũ. Mimi nakuwa kienyeji maji. Hiyo nayo si hamwezi change. You can never change. Hiyo na hata tuwezi bishana na nyinyi.
Sasa vienyeji wawili wenye wamekaa hapa wana watch.
Imagine.
Okay. Wamekaa.
Wewe hata uoni uko funny.
Achana, acha.
Imagine hiyo kierere niko Dubai, niko na kierere nikiwa Dubai, uko na kierere ukiwa wapi?
Gũtigana kwĩ ruo kũrĩ kũregwo. Gũtigana kwĩ ruo kũrĩ kũregwo. Kaba mũndũ akũrege kũrĩa gũtige rĩrĩa mũmenyeranire.
Atereni.
Irema icio itũmaga mũndũ enyarare.
Eni.
Agathũra kũhika na kũhikania akoina watho wa Ngai.
Ate. Eni.
Gũtiga.
Welcome to Dubai.
Dubai sio heaven na hujafika. Hata hujui inakaaje.
Wewe. Achana na unajua wivu ni mbaya. Kwa hii dunia kitu yenye inafanya watu wengi ni maskini ni wivu.
Matiganaga ĩ. Mundu agathiĩ make na agathiĩ makendana nongi. Thimano tonga mũingĩ ũngĩenda thimingĩ ndũkanareke hinyĩrie mũthĩni ũrĩa ũteithagia mũthĩni gũkũ thĩ waugire nĩwe anyitithagia ite. Hey!
Atĩrĩrĩ ino yene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ tigĩra kĩndũ nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai.
Bluetooth. Acha niweke song guys. Acha niweke song, wacha niweke acha. Acha niweke song. Inamaanisha yako ni kuweke song. Mind their business. As long as you love you.
Ati captain unabo na upako unamuwatch.
Ngoja, ngoja kwanza niweke hii song.
Nipe before uweke.
Mbona una deal na hao? Achana na hao.
Nipe.